Chache zilizopita tumeweza kuona machapisho tofauti ambayo yamekuwa yakimwelekezea heri ya siku ya kuzaliwa kwake tajiri ama mfanyabiashara Fred Vunjabei, ikiwemo moja kati ya watu wake wa karibu kabisa, namaanisha Frank Knows, ambaye pia aliweza kumtakia heri bwana Fred Vunjabei. Sasa ni siku kadha ambazo zimeshapita tayari, lakini leo hii tunafahamu ni siku ya kina baba duniani ambao ni tarehe 19 ya mwezi Juni, namaanisha 19 mwezi wa sita, siku ambayo pia imeweza kuwa na story nyingine kubwa mara baada ya mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke, namaanisha DC Jokate Mwegelo, ambaye pia ameweza kutumia wakati wake na muda wake kuweza kuchapisha chapisho lake huku akimtakia heri ya siku ya kina baba bwana Fred Vunjabei, lakini pia mbele ameweza kuunganisha na siku yake ya birthday. Ameandikaje Jokate? Jokate kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba Happy Father's Day and New Age Mshua Master, afu akaandika pale mbele FFN. Hakumaliza hapo tu, akaendelea na kuandika Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Alafu akamaliza kwa emoji ya kunyosha mikono juu na kisha emoji ya kutabasamu pale, na mwishoni kabisa akamtag pale Fred Vunjabei. Sipo peke yangu hapa studio, maana hii case imeonekana kuwa kubwa, hivyo basi nikasema ngoja nimpe collab mwanadada hapa Tifan Habib na aweze kutia neno lake moja. Tifan, karibu bwana. Tupe kwanza upande wa pili, wewe umeona nini hapo kupitia comments za mastaa ambao wameweza kucomment maneno yao kwenye chapisho hilo la Jokate?
Aha, kutokana na chapisho hilo la DC, Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo ambalo limezua gumzo sana mitandao ya kijamii mbalimbali, especially Instagram. Aha, ma celebrity mbalimbali wa Tanzania wameshusha comments mbalimbali pia kuhusiana na chapisho hilo, ambapo hizo comment zinaonesha yani ni kama kuna kitu kipo, huenda iko kitu kipo. Hivyo basi hebu tuzisome hizo comments zao. Celebrity mmojawapo ambaye ametoa comment kuhusiana na chapisho hilo la Mheshimiwa DC ni Wolper Stylish, ambaye yeye alicomment neno linasema kuwa OG Master na kuweka emoji ya moto pamoja na emoji ya v love love, kikatuni cha love kile. Ehe, mwingine pia ni Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel huyu amecomment, ameandika yere, alafu akaja akaweka na emoji ya kikopa, ehe, ikiashiria mambo ya maupendo. Then Freddy Vunjabei naye akaja akacomment akasema kuwa asante Mheshimiwa DC, ubarikiwe sana kiongozi wetu, nimepokea kwa heshima kubwa. Haya, pia yule wa mwisho ambaye amekuja kucomment ameonekana katika sehemu hii ambao Mheshimiwa Jokate Mwegelo amechapisha chapisho lake ni Frank Knows, ambaye huyu ni rafiki wa karibu na Freddy Vunjabei. Yeye amecomment kuwa Freddy Vunjabei kamtag akasema wewe kazi yako ni kuelezea kirefu cha FFN. EFFN. Mheshimiwa DC pale baada ya kumwish Freddy Vunjabei, yeye aliandika pia FFN. Kwa hiyo EFFN ni like gumzo, yani ni kifupi ambacho maana yake hatujajua bado. Hivyo hayo ni maoni machache ya our celebrities wa Tanzania kuhusiana na chapisho hilo la Mheshimiwa DC. Hebu nimpe kipaza sauti wenzangu hapa aendelee zaidi zaidi zaidi.
Okay, asante Tifan Habibu, huyo amekuwa akitupa hapo comments za mastaa alichokiongea, lakini hii kitu bwana imekuwa ikienda kwa muda mrefu sasa, na watu wengi wamekuwa wakihisi na kudhani huenda wawili hawa wakawa na mahusiano zaidi ya urafiki, kitu na ambacho bado hakijathibitishwa na bado hakijawa wazi sehemu yoyote ile, na kama kitakuwa wazi basi tutajua, na kama kitakuwa wazi pia tutawajuza nyie mashabiki ambayo mnatazama na kusikiliza content hii hapa, habari hii hapa ambayo tumeweza kuwaletea hapa na kuwasogezea kwa ukaribu kabisa. Cha msingi na cha muhimu, kama wewe haujasubscribe ni vyema kusubscribe ili tu pindi ambapo tutaupload taarifa nyingine yoyote ile utapata kujuza kwamba tayari kuna kitu, ni vyema ukaja kukitazama. Na nikujuze tu ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako Msasa Online ndio jina pekee ambalo huko tunalitumia, na ukituchungulia kwa sasa utakuta mahabari mengi sana, mastori yote ambayo wewe unafaa kuyajua, kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wako huu wa sasa. Naitwa Nasri Tanzania, kama vile ambavyo utanipata Instagram nilikuwa na Tifan Habib Ratifa, huyu hapo mwanadada matata sana. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.